نسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو صنتها لأطعت خالقك الذي رباك. يا من عصيت الله يوما غافلا أنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو صنتها.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Msikilizaji, kama nilivyokueleza, naam, tutakuwa tunaelekea tu upande wa pili tuweze kumpata Sheikh hapa studioni. Kumbuka kwamba studioni sina mwingine bali ni Sheikh wetu Sheikh Rajab Gakuria. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaifa hal?
Alhamdulillah.
Naam. Tamam.
Nashukuru Allah, alhamdulillah kwa neema zake.
Naam.
Umesema neema juu ya neema.
Neema juu ya neema.
Alhamdulillah bi ni'matihi tatimu salihat. Mpenzi msikilizaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni shukrani za dhati sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza kwa kutupa nafasi ya sisi kuwa miongoni mwa Waislamu, neema kubwa sana, na pia kutuchagua kuwa sisi ni wenye afya, na pia kutupa neema ya kuwa na chombo hiki Peace FM. Mwenyezi Mungu aidumishe zaidi neema hii na atujalie tuone faida zake hapa duniani na akhera pia, tukaweze kuchangamkia ajri na thawabu ambazo zimetokana na idhaa hii.
Amin.
Allah ajalie kila wepesi katika idhaa yetu hii.
Amin.
Na nikiendelea tu moja kwa moja na topic kwa sababu ya wakati, nimepangiwa hapa kuzungumzia kuhusu nini baada ya Ramadhan. Na ukiangalia hakika ni mada muhimu sana sana. Mpenzi msikilizaji, Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyosema kwamba Uislamu ni neema kubwa, ameweka katika Uislamu nyenzo ambazo ni za kumfanya mwanadamu aliyoko katika dini hii awe daima yuko katika ibada mpaka afe. Na Uislamu huu Allah subhanahu wa ta'ala ameujalia kwamba mwenye kufuata basi unamrahisishia maisha yake, maisha yanakuwa rahisi sahali. Alivyofaradhisha vyote katika ibada alizozifaradhisha, iwe ni sala, iwe ni saum, iwe ni zaka, iwe na haji na shahada na mazuri yote ambayo Uislamu umeyafundisha ni kwa sababu ya manufaa ya mwanadamu. Sasa topic hii, nini baada ya Ramadhani, umuhimu wake unakuja hivi kwamba sisi Waislamu, kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi malengo katika ibada tulizonazo. Yaani hizi ibada zote zina malengo. Sasa mtu usipoyazingatia yale malengo, inakuwa ibada yako umeifanya kiada tu, kwamba kawaida Ramadhani itafika tutafunga, mtu amefunga jioni atafuturu hivyo. Lakini kama mtu atadumu katika kuyazingatia malengo ya saum, huyu anakuwa katika faida ya maisha yake yote. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ambayo ilisomwa sana ndani ya mwezi wa Ramadhani anasema, kutiba alaykum ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sasa hapa ndio tunakuja katika malengo ya somo, kwamba kumbe kufunga kwetu ndani ya Ramadhani malengo yake ni kwamba tupate uchamungu katika maisha yetu, kwamba yule mtu ambaye atajipinda aifunge Ramadhani kama vile inavyopaswa kufunga, definitely mwisho wa siku atakuwa mcha Mungu. Sasa haya ndio malengo ya saumu, na ndani ya haya malengo pia kuna malengo zaidi. Yaani kila unapo tafiti kwenye ibada za Muislamu utapata hizi ibada moja inaelekeza kwa nyingine.
Kwa hivyo ndani ya saum hii, saumu yenyewe malengo yake ni uchamungu, kwamba mtu anafunga baada ya Ramadhani atakuwa amebaki mcha Mungu, na ndani ya ile saumu yake kila jambo analolifanya bado lina malengo. Tuchukulie kwa mfano kwamba mtu amefunga siku zake 29 ama 30, amejifunga na mambo mengi mengine ya halali na uwezo anao. Mtu ana pesa zake mfukoni, ana pesa zake kwenye account, mtu una shilingi zako 20,000, 30,000 mfukoni, una shilingi zako 200, 300, na unapita sehemu za chakula na huli, yaani moyo haukupi hata kufikiria kwamba utizame kile chakula nini, kwa sababu umefunga. Pia kuna mtu mwingine ambaye ni mraibu, mtu pengine ni mvutaji wa sigara, ni ndani ya Ramadhani, lakini akaweza kujipinda tangu asubuhi mpaka jioni, akawa hakuvuta sigara. Sasa haya yote yanaonesha, na mengine mengi tu, watu wanaacha mambo mengi tu ya halali na ya haramu ndani ya Ramadhani. Nini matokeo? Malengo yake nini? Ni kwamba huyu mtu ajitambue kwamba yeye kumbe yuwaweza. Ikiwa ameweza kufunga yeye, hakufanya starehe zake, anasa zake, hakuvuta sigara, hakutafuna majani tangu asubuhi mpaka jioni, ina maana kwamba kumbe yuwaweza kuacha, yuwaweza kuishi bila hiyo. Mtu ambaye pengine alikuwa ameweka mwanamke, uitwaje mwanamke
Ambaye sio halali,
kimada, mtu ameweka mke ambaye hakumuoa, hawako ndani ya ndoa, Lakini sasa mwezi wa Ramadhani nafsi yake huwa inamsuta, anasema mimi Ramadhani hii hatuwezi kujua ni Ramadhani.
Can you stay?
Anaachana naye,
Rudi nyumbani kwenu.
Pengine anarudi kwao ama yeye anaondoka na yuenda katika mazingira ya ibada. Inamuonesha kuwa kumbe anaweza kuishi bila ile haramu aliyokuwa akiishi nayo. Ndani ya Ramadhani watu wamefunga waka experience sabr, walikuwa na subra. Mpaka katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazoonyesha adabu za kufunga ni kwamba mtu akikutukana unamwambia kwamba bwana, mimi nimefunga, inni saim, nimefunga mimi, kwamba mimi nimefunga, kwa hivyo mdomo wangu nimefunga, siwezi kutukanana na wewe, na mkono wangu mimi nimefunga, siwezi kuingia kwenye mambo ya rabsha na kadhalika. Inamuonesha kwamba huyu mtu kumbe ana nguvu za kuweza kuizuia nafsi yake kufanya jambo ambalo yeye mwenyewe hayuko radhi kulifanya, haliingii katika akili. So Allah subhanahu wa ta'ala anavyotuonesha katika hii aya ya saum, anatuonesha kwamba mtu ambaye amepitia ndani ya mwezi wa Ramadhani akaufunga kama ipasavyo, akasimamisha faradhi zake, akahuisha na suna zake, akazingatia ufungaji wake, huyu anatakiwa awe ni mcha Mungu, kwamba pale alipokuwa hataondoka tena, bali alikokuwa zamani kabla ya Ramadhani, alivyokuwa mtiriri, alivyokuwa mshari, alivyokuwa mtukanaji, alivyokuwa hodari, mrongo na kadhalika, kwamba sasa kule amehama yeye, hatarudi kule. Sasa yeye ni mtu amevaa taji joho la uchamungu, kwamba hatapatikana tena katika machafuko ya tabia. Kama tunavyoelekea kukamilisha mada yetu ya leo, katika Ramadhan tumejifundisha mengi na kujikumbusha mengi katika makarimul akhlaq, tabia njema, kwamba kumbe ucha Mungu ni tabia nzuri. Ndio sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaihusisha hii, akasema aktharu ma yudkhilu aljanna taqwallahi wa husnul khuluq, kwamba yatakayoingiza watu sana peponi, wengi wataingia peponi kwa sababu ya tabia mbili, ucha Mungu na tabia njema. Sasa ndani ya Ramadhani sisi tumejifundisha tabia njema, Tulikuwa na tabia nzuri sana mpaka watu wasiokuwa Waislamu wengine wakatamani kusilimu kwa sababu ya kuziona tabia za Waislamu. Waislamu ndani ya mwezi wa Ramadhani wanakuwa na tabia piwa, tabia khalis. Ukiangalia mazungumzo yao, ukiangalia muamala wao, ukiangalia mtu anavyotazama familia yake na jamii yake, mtu anavyokumbuka kutia mkono mfukoni, watu wanavyoshare ndani ya mwezi wa Ramadhani, watu wanafungua mwadhini msikitini, mtu anachukua alichokipenda, mwenye kuja na sambusa, mwenye kuja na kimati, mwenye kubeba tende, atakayekuja na maji, atakayekuja na kahawa. Yani nyoyo zimekubali sharing, watu kushare, watu kula pamoja. Ramadhani ikatufundisha ukarimu, ikawa nyumba hii kutoka chakula chende nyumba ile, nyumba ile aliko mzee hajafuturu huku, huyu ende kwa rafiki yake yule, yani na kila mtu anafanya hivyo kwa mahaba na mapenzi. Sasa haya makarimul akhlaq tuliyosoma ndani ya Ramadhani, ambayo ndio ucha Mungu, inatakiwa yawe yanaendelea. Sasa watu hawafungi mchana, iwe ni mambo ya watu kualikana, familia hii uende kwa familia ile, mtu anamwalika kakake mdogo pamoja na mke wake na watoto wake, wanakuja nyumbani kwake, wanashinda pamoja, wanakula lunch pamoja, wanacheka, wanashare mazungumzo, wanajuliana hali, wanaelezana vitu deep. Ramadhani imetuweka pamoja katika kiwango hicho. Ikawa watu kumbe wanaweza kukutana kwa mzazi wao wakafuturu hapo, mzazi akaona wajukuu wake. Haya ni mambo ambayo ndio maisha ya wacha Mungu. Watu wakaondoka kule kwa kuwa mtu haendi kwao mpaka ile siku ambako kimenuka. Watu siku hizi wanasema kimenuka, kumeharibika. Sasa ndio mke ienda kwao. Sasa kufika kule ni mambo ya mashtaka na nini, lakini tu kwamba eti watu wamekumbukana kwa kheri, kuna kitu kimewaweka pamoja, hakuna. Ramadhani ikaturudisha katika hiyo mila na desturi kwamba yale ndio maisha yetu, maisha ya kujuliana hali, maisha ya kupokeana kwa mapenzi, maisha ya kuambiana hisia za ndani, dhiki, shida mtu alizonazo akawatashia na mwenzake na kutafuta njia ya pamoja ya kuweza kuleta suluhu. Haya ndio yale tuliyojifunza ndani ya mwezi wa Ramadhani, na hayo ndio maisha yetu. Kwa hivyo tukiuliza hili swali kwamba nini baada ya Ramadhani, kwamba Ramadhani imekwisha, sasa bado nini? Kilichoko jawabu ni kwamba athari ya Ramadhani ndio inatakana iwe inabaki kielelezo katika maisha yetu ya kila siku. Ile mood ya Ramadhani isiondoke. Mtu ambaye alikuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani amejiweka kwamba yeye ni njiwa wa msikiti, yani amependa sana msikitini, hata kama kwamba Ramadhani imeisha, kwa hivyo sasa yarudi msituni. Yale mazoea yake na msikiti yabaki vile vile, ili bahja ya Ramadhani isiondoke. Mtu ambaye alikuwa ni kipenzi cha msahafu asiondoke pale, bali azidishe kwamba sasa awe na hamu na nia zaidi ya kujiendeleza, kwamba ndani ya Ramadhani labda alikuwa akisoma tu Qur'an, sasa awe na hamu kwamba mimi sasa wacha niweke target kwamba kila siku nitahifadhi aya mbili. Aya mbili kwa mwaka mmoja, mbili mara 163 mara 360 itakuwa ukifanya mara mbili, hizo ni aya nyingi. Labda kwa kipindi cha miaka miwili mtu atakuwa tayari ameshahifadhi Qur'an na kadhalika. Ndani ya Ramadhani, hasatan Ramadhani ilipokuwa enda kuisha, tumewaona wazazi wakiwa na ghera na watoto wao na kutoka nao kwenda nao madukani kuwatafutia mavazi smart, wawe wazuri, wapendeze katika siku zaidi.
Hili pia halifai kuondoka. Mtoto ni yule yule na kila siku ni siku ya Eid, kwamba ifike wakati umepata visenti vyako unakumbuka siku ya Eid, usiache ikayayuka. Unakumbuka, unachukua mke wako, unawachukua na watoto wenu, mnakwenda zenu. Wacheni leo hatuna pesa, lakini wacha tukaangalie viatu. Maisha haya ya baraka ambayo tulikuwa nayo, ikiwa tutayarithi yaingie katika siku zetu za kawaida, haya maisha ya kawaida pia yatajaa baraka kama zile zile za mwezi wa Ramadhani. Ndio maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuhimiza katika ucha Mungu. Ukisoma katika Suratul Ra'd utazipitia zile sifa za watu walio wavumilivu, watu wenye kuamrishana mazuri, watu wenye kukatazana maovu, watu Allah Subhanahu wa Ta'ala anataja kwamba hao ndio wacha Mungu. Kwa hivyo maisha ya ucha Mungu na uwalii, zamani tulikuwa tukisikia mtu yule mwalii bwana, maana kilikuwa inaonekana atakuwa ni mtu mchafu mchafu hivi, mtu ambaye zahid, hataki mambo ya dunia, ye hapandi gari, ye ni mtu lakini walii manake ni rafiki wa Mwenyezi Mungu, awe katika hali yote atakayokuwa, lakini manake atakanawe yeye ni rafiki wa Mwenyezi Mungu. Na waumini wanatakiwa wote wawe ni marafiki wa Mwenyezi Mungu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa rafiki yako, matokeo ni kwamba utakuwa katika hali nzuri, utakuwa katika ulinzi ulio mzuri madhubuti, utakuwa katika afya iliyo imara, utakuwa katika maisha ya sahali ya kupendeza mazuri. Huo ndio ucha Mungu. Allah anasema katika Suratul Baqara, Allahu waliyul ladhina amanu, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan nuri ila adh-dhulumat ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Mwenyezi Mungu ni rafiki wa wale walioamini. Sasa walioamini ni wale wale tuliovuka pamoja kutoka ndani ya mwezi wa Ramadhani, ndio waumini na ndio tulioitwa kwa hilo jina, yenyi mlioamini, tukafaradhishiwa saumu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema Mwenyezi Mungu ni rafiki wa walioamini, anawatoa katika kiza, anawaleta katika mwangaza. Bimaana kwamba kabla ya Ramadhani tulikuwa na vijitabia tabia vyetu, tulikuwa na mambo ya kimatata matata, tulikuwa na ukorofi, tulikuwa na mambo mengi tu. Allah katurudisha ndani ya njia yake vizuri. Yukhrijuhum minadh-dhulumat, anawatoa kutoka kwenye kiza, ila nur, anawaleta kwenye mwangaza. Walladhina kafaru, ama wale waliokufuru, awliyauhum taghut, marafiki zao ni mashaitani. Yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat, shaitani kazi yao ni kuwatoa kutoka kwenye mwangaza kuwaleta katika kiza. Sasa Mwenyezi Mungu anasema ulaika ashabu nar, hawa marafiki wa shaitani hawa ndio watu wa motoni. Hum fiha khalidun, ambapo wataishi humo ndani ya huo moto milele. Kwa hivyo mpenzi wangu msikilizaji, baada ya Ramadhan ni kwamba tunatakiwa tubaki na athari za Ramadhan. Mtu awe ameachwa na alama na makovu ya Ramadhan. Makovu ya Ramadhan ni makovu ya kheri ambayo yatamfanya mtu aendelee kuishi katika mianga ya Allah Subhanahu wa Ta'ala the rest of his life or her life. Lakini mtu ambaye atakuwa hana athari ya Ramadhani, yani Ramadhani imekwisha juzi, hata mwezi haujaisha, tayari watu warongo kupindukia, watu wavunja ahadi kupindukia, hawana misimamo, swala za wapita, yani tumerudi katika yale maisha tuliokuwa. Sasa hapo ucha Mungu uko wapi? Lakini ikiwa tutajitahidi tubaki katika makovu yale Ramadhani, katika mood ya Ramadhani, basi Definitely tutakuwa Waislamu pia na tutakuwa ndo tumeurithi ule ucha Mungu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la'allakum tattaqun, ili mpate ucha Mungu, ili mpate kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumcha, kumwogopa Mwenyezi Mungu sio kumkimbia. Kumwogopa Mwenyezi Mungu ni kumpendeza, kufanya anayoyapenda Allah na kujiweka mbali na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayapendi na anayachukia na ameyakataza.
Na msikilizaji, kwa kwamba ni 107.2 Chaguo Bora, na kumbuka kwamba ni fursa yako adhimu pia kuweza kuchangia katika kipindi. Kumbuka nambari zetu za studio ni 0791446692 na 0789560794. Nambari za studio ni 0791446692 na 0789560794. Tukirejea tutakuwa unapokea simu zenu na jumbe zenyu. Kumbuka kwamba unaweza kutuma ujumbe na pia unaweza ukapiga simu.
لأطعت خالقك الذي رباك، لأطعت خالقك الذي رباك. بصر وسمع والكلام مكمل، سبحان من أعطاك ثم حماك. من بعدها تقوى على عصيانه، يا للوقاحة كيف تفعل ذاك؟ تجرؤ على فعل المعاصي قاصدا، تظن أن الله ليس يراك. يا من عصيت الله يوما غافلا، أنسيت أن الله قد أعطاك. نعم عليك كثيرة لو صنتها، لأطعت خالقك الذي رباك.
Na msikilizaji, tunazidi kusema neema juu ya neema, na bado tuko na Sheikh hapa studio. Na msikilizaji, kumbuka kwamba unaweza changia kipindi kupitia nambari 0791446692 na 0789560794. Unaweza tuma ujumbe na pia unaweza ukapiga simu. Na Sheikh, unapata kwamba tuko katika mwezi wa Shawwal, na unapata kwamba kuna wale ambao wako pengine unapata kwa madada zetu kina mama, pengine wako na deni ya Ramadhani iliyopita na pengine anataka kufunga mwezi wa Shawwal. Je, funga Ramadhani yake ya kwanza ama funga Shawwal?
Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ni kawaida ya mwanadamu kujisahau. Wasema hakuitwa insani ila kwa sababu ya wingi wa kusahau. Ukiangalia Ramadhani, ile ari ndio haya tunazungumza, ile ari ya kufunga mtu alikuwa nayo, na kabisa mtu akaamua yeye anafunga, ni ile ari. Sasa ule msukumo ule ni huyu huyu mtu mwenyewe ndiye alikuwa na ule msukumo, si msukumo wa kutoka nje, ni imani yake. Halafu sasa hii imani hiyo huwa endapi baada ya Ramadhani? Kwa sababu ni Ramadhani tumesema hapa, miongoni mwa vitu ambavyo tulijifunza practically ndani ya Ramadhani ni kwamba kumbe twaweza. Yaani mtu aliyefunga Ramadhani anafaa kujipa shangwe, ajipe hongera yeye mwenyewe. Ala, mimi kumbe naweza ati. Hizi siku zingine alikuwa hasimami usiku, lakini ndani ya Ramadhani alisimama akasali tahajjud. Kwa hivyo atakajiambia mimi kumbe naweza kusimama usiku nikasali, na aendelee kusali. Ndio haya mambo ya saumu. 6 min Shawwal. Sasa mwezi Shawwal ndio hiyo yaelekea upenuni, sio?
Naam.
Sasa mtu akawa yeye hakufunga. Sasa atasemaje? Kama vile mnavyosema nyinyi, anaambia nini watu? Kwa sababu ilikuwako Shawwal, si ilikuwa siku zake 29 ama 30 ilikuwa, na ili deni la saum ni mambo ya hatari haya.
Naam. Naam.
Ni mambo ambayo ukiyafikiria ni hatari. Kuna watu wanakaa na madeni ya saumu, ni kama madeni ya pesa tu.
Siona kuna mtu anadaiwa mshwari mpaka anaambiwa basi akopeshwi tena. Kuna mwingine anafuliza. Ngoja vitu vya haramu, lakini tutavizungumzia kama mfano. Unaweza kuwa unadaiwa lakini ukawa mzito kulipa deni. Si kwamba upati pesa, unapata pesa. Laiti mtu deni ambalo ameliweka kwa miaka, labda useme miaka 10, deni ambalo hata angelipa labda kila siku shilingi 10 angekuwa amemaliza kulipa, lakini kuna huo uzito. Ndio tukasema mambo ya kawaida, illa man rahim Allah. Ni mtu ambaye atayazingatia haya kwamba anatakana aishi na mudi ya Ramadhani. Mudi ya Ramadhani ni kwamba ni kama wale wenzetu walivyokuwa kwenye kampeni yao, wale wa Marekani walikuwa na lile neno wanasema yes we can. Hiyo mood ya Ramadhani ya kukuonesha wewe kwamba kumbe naweza, hiyo ni muhimu sana, kwa sababu hakikatan mtu anaweza. Ni vitu, ikiwa waweza kushinda njaa tangu asubuhi mpaka jioni bila kula, si ni kuonesha waweza. Ikiwa mtu yaweza kusoma Qur'an akahitimisha, kuna watu mashallah walikuwa wanasoma Qur'an nzima kwa siku, mwingine hata anasoma mara mbili mara tatu. Mtu amelemewa zaidi ni wale ambao walikuwa kwa siku mashallah yasoma juzu moja ya Qur'an. That shows that he can, anaweza. Sasa shaitan na nafsi ni vitu viwili ambavyo akili inatakiwa kupigana navyo sana. Kwa lugha nyingine inaitwa alhawa, desires, matamanio. Haya matamanio yanaweza kuwa negative na yanaweza kuwa positive pia, hasatan matamanio ya mtu moyo wake kuingia taswif, saufa, na kuakhirisha jambo unaweza kulifanya leo, lakini sema acha mimi nianze kesho. Ikifika kesho, nafsi na shaitan wanakupa ushauri, wanakwambia lakini unajua Shawal bado, Shawal siku 30. Sasa nafsi inakuonesha siku 30 nyingi sana. Kuna mtu asema mimi nitafunga wiki ya mwisho ya Shawal, mpaka inafika sasa hiyo wiki ya mwisho pia zimebaki siku 4 na mtu hajafunga. Sasa tuseme ni uzembe tu wa nafsi ya mtu, ni mtu anazembea nafsi yake yeye, haimpeleki vizuri. Ndio sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na dua katika hizi adhkari za asubuhi na jioni, kulikuwa kuna dhikr Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hakosi kuisoma, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal-faqri wa a'udhu bika min adhabil qabr. Unaona, yani unamuomba Mwenyezi Mungu akulinde na ukafiri na ufukara. Sasa ukafiri, kuna ukafiri katika ndani ya moyo, yaani mtu kupinga haki. Wewe ni Muislamu ndio, lakini unapinga jambo kivitendo. Chukulia mtu ambaye hasali kwa mfano tu, huu ni mfano, tunasema mtu hasali na yeye Muislamu, akifa tutamzika, tutamswalia, tutamzika katika makaburi ya Waislamu. Muislamu lakini hasali. Sasa huyu ni nini inamfanya swali? Ni mwenyewe tu, nafsi yake, yani inner self yake ndio inazembea, iko na uzembe. Mbona mambo mengine yafanya? Mbona kula yuala? Mbona kulala yualala? Si kuna vitu ambavyo yavifanya ndio apate kuishi, lakini hii hakuichukulia kwamba ni priority katika maisha yake. Kwa hivyo ni hatari mtu ambaye moyo wake una msukumo wa kukosa kutimiza faradhi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfaradhishia. Kuna hatari kubwa, ni hatari kubwa. Mtu ambaye anadaiwa Ramadhani 2, 3, 4. Unajua mimi Ramadhani ya mwaka juzi pia sikufunga, mimi nina siku 3 nilikuwa mgonjwa. Halafu Ramadhani ya mwaka jana mimi, unaona, kina dada zetu wengi wako katika hii kategori.
Na ni kategoria ya hatari sana. Mtu anaenda, watu wanafikia mpaka kufa na madeni ya saumu. Na nisameheke kuingiza kitu ambacho hakiko kwenye topic, lakini chafanana kwa sababu tunazungumzia madeni. Sawa na sisi kina Yahe ambao tume vichwa pete tukavishana majoho na manini, harusi zikafana, tukala pilau, mabiriani, kukatezwa harusi, watu wakapongezi bwana, ma congratulations kila mahali, Barakallahu fikum, na dua kubwa kubwa na nini, marashi, lakini kumbe mtu hajalipa mahari.
Barakallahu fikum.
Harusi za mkopo zaitwa hivyo.
Naam.
Na mtu ataishi na huyo mwanamke makadara Allah, atakavyokuwa Mwenyezi Mungu amekadiria, mpaka mwisho watu hukosana, inaenda kwenu, yuenda kwao, na talaka juu, na mahari hajalipwa. Makosa ndani lile. Kuna wengi wengi wetu, mtu vyuo viwili vitatu vinne, asikia ameoa akaacha, akaoa akaacha, na zote za madeni. Kwa hivyo nini ni kuzembea? Ni mtu ana hulka ya uzembe katika moyo wake. Wengine tupendeza kutuangalia, lakini kumbe hizo dosari hizo tunazo. Mtu anashindwa kufanya kitu very simple, very simple, lakini kinamshinda kufanya nini? Kimuuliza sababu hana. Wallahi nilisema tu bwana mimi nitafunga kesho kutwa, lakini tamaki Shawwal ndio hiyo imekwisha, angalia imebaki. Na mtu yozungumza wallahi bila huzuni, yalizungumza ni kama jambo la kawaida. Kwa hivyo ni kuhimizana tu, lakini bali insan ala nafsihi basira, mtu anajijua, kila mtu anajijua. Mtu ana haki ya kuangalia mimi na fail vipi sasa, kwa nini mimi nashindwa kufanya jambo fulani, why? Katika dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha kwenye Sunan, dua inahusiana sana sana mambo ya kulipa madeni. Deni lilitajwa mwisho. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wa a'udhu bika min al-ajz. Ajz, hii ajz maana yake ni kushindwa, unashindwa na mambo. Sasa how come unashindwa vipi Muislamu?
Naam Sheikh, upande wa pili naona simu yaita. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kombo na shekhe wetu, tunashukuru alhamdulillah kwa kutufundisha, kwa kutuongozesha mema inshallah.
Naam.
Naam.
Naam, swali mama.
Naam, nasema ningependa kuuliza swali kuhusu vile Sheikh ameongelea kuhusu mahari.
Naam.
Ni kwa nini basi kama ni makosa kutolipa mahari, kwa nini mashekhe wanakubali kuwafungisha nikaa? Mbona wasiseme kwanza mtu alipe mahari na afungwe nikaa? Ama itakuwa ni makosa? Kwa sababu kuna wengine wao wakifunga tu msichana ya mtu nikaa wanachukua ni kama, yani ni kama garbage. Hana ile nini, yani hana ile majukumu, hana ile responsibility. Naam, sasa vitu kama hizo makosa itakuwa kwa yule mwenye kufunga nikaa ama ni kwa yule mwenye amefungisha nikaa? Shukran, jazakallah. Na ningemshukuru sana Sheikh kwa kutuelimisha. Sijui ni Sheikh nani, sijamsikia jina. Shukran, jazakallah.
Na msikilizaji, kuna kwamba tuko naye Sheikh wetu Sheikh Rajab Gakuria hapa studioni. Naam Sheikh, umeweza kuzia masala ya mahari na umeweza kusikia swali ambayo imeweza kuulizwa pale.
Naam, hakika labda niseme tu kwamba nyinyi wenzetu, dada zetu ndio mnatuangusha mara nyingi, kwa sababu yale mahari huwa ni masikizano baina ya muolewa na mwenye kuoa. Na Mwenyezi Mungu amezungumzia hapo, atu nisaa saduqatihinna nihla, kwamba ni haki yenu, ni haki ya mwanamke, ni haki yake kupewa mahari yake. Na wakati mtu ametoa ahadi, Hadithi inasema kwamba almuslimuna ala shurutihim, Waislamu wanahesabiwa kulingana vile watakavyokuwa wamekubaliana. Sasa saa zingine dada zetu huenda mpaka wakaangusha bei, si vibaya, si vibaya, lakini kuna kuangusha bei pia mara nyingine ndio kuangusha thamani ya kitu chenyewe. Ndio sababu wanasema cheap is expensive, sio bwana?
Naam, cheap is expensive.
Ni makosa, ni makosa kukosa kuwalipa wanawake mahari yao. Mahari ni ya tatu katika nguzo za ndoa baada ya idhni ya walii, alafu kukubali kwa mwanamke, halafu ni mahari, kwamba wapewe mahari yao. Ile mahari ni thamani yao. Kwa hivyo ni kuambiana ukweli tu, watu wafaa waambiane ukweli. Makadhi wetu watakapokuwa walisisitize hili jambo, watu hufa na madeni yani ya mahari. Hili liko na mtu kifa na deni ya mahari ni kama ulikufa na madeni mengine, kwamba yafaa haswa itangazwe ikiwa mtu amekufa halafu na hajalipa mahari, wala wanapotangaza kwamba jamani, anayemdai marehemu wa kwanza itakuwa yule yule mke wake. Sasa sisi humfunika yule, akawa yuko kwenye huzuni, hata hakumbuki kwamba kuna haki yake ilivunjwa. Yale yatakwenda kumkabakoo huyu mume mbele za Mwenyezi Mungu, maana lile deni lazima lilipwe kama madeni mengine. Kwa hivyo makadhi wanapokuwa wanafungisha watu nikaha katika zile khutba wakiamrishana kumcha Mwenyezi Mungu, tumche Mwenyezi Mungu ndio kwa kuwaashiruhunna bima'rufin, kukaa nao kwa wema, lakini pia tumche Mwenyezi Mungu katika kuvunja haki zao, ikiwepo moja ni hiyo haki ya mahari. Na ni kama nilivyoomba radhi mwanzo wa kipindi kwamba naligusa hili ingawaje liko nje ya topic, lakini liko ndani indirect, kwa sababu tumegusia madeni na mahari. Ni moja katika madeni ambayo yataangamiza wengi. Maadha Allah, Mwenyezi Mungu atustiri. Tukumbuke.
Lakini Sheikh, mimi naweza.
Na pia huandikwa, afwan Muhammad, huandikwa katika ile shahada kwamba mahari ni pesa fulani, amelipa pesa fulani, halafu bado balance ni kiasi fulani.
Naam. Naam. Naam.
Hapa kuna kitu ambacho pia watu huficha, ikawa wale wamekubaliana, na mimi ni shahidi, niko pale kama witness na witness ile ndoa, halafu hayasemu yale mahari, anasema umekubali kumwoa fulani kwa mahari yake mliosikizana.
Naam.
Sasa ikiwa hayakusemwa siri, basi hubaki siri hivyo hivyo mpaka kutolipwa, na nyingi kesi hizi huruka.
Naam. Naam.
Kwa hivyo dada zetu pia wanachangia.
Wanachangia.
Si vibaya kuangusha bei. Mimi mswahafu tu. Sasa sijui huu mswahafu huu ambao huu dada huwa yuasema ni msahafu karatasi ama ni msahafu kuhifadhishwa, sijui atakafundishwa tafsiri ya Qur'an ama ni msahafu vipi. Si vibaya nasema kwa sababu ni mapenzi ya mtu, lakini yale maafa ya kutotekelezwa yale ambayo tutakubaliana katika kufungishana ndoa.
Naam Sheikh, tushikilie hapo tuweze kupokea simu moja. Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amepunguza kidogo radio.
Pole tumechanganya topic. Nafikiri Sheikh afanye tu inshallah next time afanye tu Sheikh ya yani topic tu ya kuolewa na kuoa inshallah.
Naam.
Naam, swali langu lingine ni unaona watu wengine wanafunga mwezi wa Ramadhani, alhamdulillah, ako mtulivu, ako sawa kabisa, huwezi kumsikia anafanya maafa yoyote nini. Lakini ukimwona akifunga 6 Shawwal anasengenya, yani anafanya tu yoyote. Sasa unamuuliza mwezi wa Ramadhani ulikuwa mpoa, sasa hii mbona unasengenya, unaongea vibaya vibaya nini? Na anasema hii Shawwal ni yangu mimi, ni mimi mwenyewe, hii ni faida yangu mimi mwenyewe. Lakini ile Ramadhani ilikuwa ni Ya Mwenyezi Mungu, Mungu ndio atanilipa. Sasa mimi nashangaa which is which, because watu wengine ni kama wamechanganyikiwa. Unaona, mtu akikujibu hivyo utamwambiaje? Sababu anakuambia ati sita Shawwal ni yangu mimi, yani ni mimi mwenyewe yangu, hii ni faida yangu, na Ramadhani ile ilikuwa ni mimi nitalipwa na Mwenyezi Mungu, so I can do what I want. Sasa vitu kama hizo nafikiri Sheikh angetufafanulia sita Shawwal pia iko vipi na vipi inshallah. Shukran, jazakallah.
Shukran, jazakallahu khairan.
Dada, mambo yako dhahir tu kwamba funga ni funga, na tulivyoeleza kwanza hii aya Mwenyezi Mungu anasema kutiba alaikum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum. Baadhi ya ulama pia wanasema mbali na saumu ya Ramadhan, hata zile saumu za tatawu zinaingia, kwamba natija ya saum ni kupata ucha Mungu. Ni mfano wa karibu ni kama sala. Sala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Sala, matokeo ya sala, mtu mwenye kuisali sala vizuri, kaisimamisha, kasali sala kwa wakati wake, akatimiza nguzo zake, wajibat na kila kitu, akaiswali very serious, sala nguvu yake inatosha kumzuia mtu kufanya mambo machafu na mabaya. Kwamba mtu mwenye kusimamisha sala kisawasawa kono hawezi kuwa mrongo, hawezi kuwa msengenyaji, inakataza. Sasa ukiona wewe unasali ndio, lakini una mapaku mapaku mengi, tabia za kimaajabu maajabu na nini, kazana kusafisha sala yako. The more sala yako inakuwa perfect, the more sala yako inakuwa nzuri, ndivyo na wewe mzima mzima unakuwa mzuri, unapendeza mbele za Mwenyezi Mungu. The same saum. Saum, mtu ambaye anafunga saum kisawa sawa kama anavyotaka Mwenyezi Mungu, na akawa mtu anafunga kwa nia ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, Mungu wangu aliniambia nifunge, mimi nitafunga, ataichukulia saumu ya sunna ambayo Mtume swalla sallam aliifunga, ataichukulia serious kwamba hii ni ibada na ni muhimu kwangu, that's why naifanya. Sasa ukiona saumu haina matokeo ya uchamungu kwa maisha ya mtu, basi inatakana saumu yenyewe ifanyiwe kazi, ni yeye mwenyewe kuifanyia saumu yake kazi. Swali kubwa la mtu kujiuliza, ndio mimi nafunga na malengo gani? Kwa sababu sisi tunapoyachukulia maisha ya Kiislamu ni maisha ya kawaida, kwamba vile vile ambavyo ni kawaida mimi kula, ni kawaida mimi kufanya hivi, ndio kawaida mimi basi ufunga, haitapatikana ile athari. Lakini mtu atakapokuwa anaichukulia ibada yake kwa malengo yaliyo wajibishwa na Mwenyezi Mungu, basi ibada ile lazima itakuwa na athari kwake, lazima mabadiliko yatapatikana. Na wapo watu ambao hasatan kina dada, si kina dada wote wako kwenye vikao vya masengenyo.
Naam.
Kuna watu kweli waliosha mikono mambo ya vikundi vikundi na wakajiweka kwenye vikundi vya kheri, kawa ni kina dada ambao wamekutana, wamejiweka pamoja kwa sababu ya kheri, wakawa wao wako serious, ni mambo ya kuamrishana ibada, ni mambo ya kufundishana dini, ni mambo ya kuhifadhi Qur'ani, ni mambo ya kutembelea wagonjwa hospitali, ni mambo ya kupeleka zawadi kwa watu waliosilimu. Mpaka ukikutana nao wewe mwenyewe unakuwa na huwezi kuingiza maneno ya masengenyo, maanake kama Mwenyezi Mungu anavyowazungumzia kuhusu waja wake wale ibadur rahman waliozungumziwa katika mwisho wa Suratul Furqan, anasema idha marru billaghwi maru kiraman, wanapopita kwenye machafuko na mambo ya kipuzipuzi, wao wanapita na heshima zao. So serious ibadat zinaelekeza mtu, zinamuongoza mtu katika kuachana na petty petty issues. Utajiona tu wewe mwenyewe una mabadiliko. Msisimko wako mwenyewe utakuwa ni msisimko wa mabadiliko. Utaona yani nafsi yako yenyewe, moyo wako ndio utakuwa una embrace zile changes za kimaisha ambazo zinakuja.
Na hapo ndio mtu anafikia hiyo daraja ya kuwa miongoni mwa Ibadur Rahman. Hakusema Ibadullah, alitumia jina lake, moja katika majina yake anayoyapenda zaidi, wa Ibadur Rahman, waja wa mwingi wa rehma. Kwa hivyo saumu za sunna zinafaa kuheshimiwa namna zinavyopewa heshima saumu za faradh. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallam alivyosema katika ile hadithi al-Qudsi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema as-sawmu li, as-sawm bimaana ya hiyo ibada, aina ya ibada ambayo ni kufunga. As-sawm maana al-imsak, kule kujizuia kutoka alfajiri mpaka ni the same, kule kuacha vitu ambavyo vinafanya vinasababisha kufungua, nisemeje, kufungua ni the same.
Naam Sheikh, naona nadhani ndio itakuwa simu ya mwisho. Naam, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ya mwisho inshallah. Nauliza, ningependa kumuuliza Sheikh, watu wengine wamefikia kutoa zakat al-fitri, wakati wa kutoa zakat al-fitri wanatoleana wenyewe kwa wenyewe, yani as a family. Family anamtolea familia huyu na mwingine anamtolea familia huyu, na familia yenyewe alhamdulillah wanajiweza. Ni sawa ama sio sawa? Japo kwa wanasema charity begins at home, lakini ni watu wanajiweza. Lakini wakati huo walikuwa wanatoa zakat al-fitri wanatoleana wenyewe kwa wenyewe, familia, family to family. Ni sawa ama sio sawa? Shukran, jazakallah.
Kwa ufupi tu ni kwamba kama tulivyosema, topic hii ya leo tuzungumzia nini baada ya Ramadhani. Tuzungumzia kwamba ibada zina malengo yake. Hizi ibada zote zina malengo yake. Ni kama mifumo ya mazoezi. Naambia ukifanya zoezi hili linaboresha mahali fulani, ukifanya zoezi hili linaboresha kifua, hili linaboresha. Sasa hizi ibadat zote ziko na malengo ambayo mtu anatakiwa kuyafikia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoitaja hii zakatul fitri aliitaja kwamba ni chakula kwa wasiobahatika, na ni tofauti na zaka, aina zingine za zaka na sadakati. Ndio charity begins at home, lakini katika hii, kwa mfano katika Ramadhan, kufuturisha aliyefunga, hii iko open. Kama mtu aweza akaalika watu wa klasi yake ya kimaisha, aweza akawaalika apendao, unaweza kufuturisha mtu yoyote. Lakini zakatul fitri ni ya watu maalum, wale watu ambao kwa bahati na mipango ya Mwenyezi Mungu ni kwamba hiyo siku ya Idi hawana kitu cha kusherehekea. Wenzao kule watakuwa wamepika pilau, wao hawana ya kupika pilau, hawana pesa za nyama, hawana pesa za mchele. Sasa hii zakatul fitri ni ya kufanya, malengo yake ni kuwafanya watu wote watashare katika furaha, yani furaha itaenea. Hakutakuwa na nyumba ambao haikukaangwa kitunguu thomu, Hakutakuwa na nyumba ambayo haikupikwa mahamri mazuri na vitumbua na kadhalika, tu juice. Yani kwamba siku ya Eid iwe furaha itaenea. That's why ikawa sadaka hii zakatul fitri ni huu mkono utoke kwa yule ambaye anacho. Ndio haikutajwa matajiri, si kwamba anayetoa zakatul fitri ni tajiri. Ni kila mtu ambaye ye anacho cha kumtosha, basi kilichozidi atoe. Kama mtu ana chakula chake yeye na familia yake, kitakachokuwa kimezidi atoe. Kwa hivyo itakuwa kukitoa ni kitoke nje. Natumai Allah atatuafikia katika mambo ya kheri na atuwezeshe kuwa Waislamu bora, si bora Waislamu, na tujalie katika kuwa wasikilizaji wazuri wa mambo mazuri na wakawa ni wenye kuyafuata, na tuongoze katika mwongozo wake, na tujalie tuishi katika kumridhisha yeye na ayasahilishe maisha yetu ya dini na ibada. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Naam, pia natoa shukrani kwa niaba ya wasikilizaji wetu wote, na hakuna cha ziada ambacho tunaweza tukakulipa ila kwamba Allah akujazie katika mizani yako Ya hasanati.
Amin.
Na msikilizaji, tunashukuru kwa darasa ambayo tumepata kutoka kwa Sheikh wetu Sheikh Rajab Gakuria. Nikiangalia ni saa 6 na dakika 58, tuko tunaelekea upande wa pili tupokee adhana ya swala ya dhuhuri, na kumbuka kwamba tumeweza kuambia kwamba jinsi tulivyokuwa tunaswali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika zile zingine pia tuweze tukaswali. So tuko tunapata adhana, inamaanisha kwamba tuelekee moja kwa moja twende tukatekeleze ibada. Kumbuka kwamba amali ambayo itaweza kuangaziwa ya kwanza siku ya Kiyama ni swala, na kumbuka kwamba lengo kuu ya mimi na wewe kuumbwa ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala.